Na hatua ya Tume ya Mishahara nchini SRC ya kuendelea na mipango ya kuongeza mishahara wafanyikazi katika sekta ya umma wakiwemo maafisa wa serikali imeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa washikadau mbalimbali. Haya yanajiri baada ya tume hiyo Jumamosi Juni tarehe 1 mwaka 2023 kutetea mapendekezo yao huku kukiwa na pingamizi kutoka kwa umma. Wakati huo huo ikipuuzilia mbali matamshi ya Rais William Ruto ambaye ilishauri dhidi ya nyongeza ya mishahara. SRC hata hivyo ilibaini kuwa itaendelea kuhusisha wananchi kuhusu marekebisho yaliyopendekezwa hadi Julai tarehe 13 kabla ya kutangaza muundo mpya wa mishahara kwa maafisa wa serikali baadaye mwezi huu.
Maafisa wakuu wa serikali akiwemo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanatazamiwa kupata nyongeza ya asilimia 14 ya mishahara kwa wastani kama ilivyopendekezwa na Tume ya Mishahara na Marupurupu SRC, hatua ambayo imeendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa washikadau mbalimbali. Huku ikitetea pendekezo lake Jumamosi Juni tarehe 1, SRC ilibaini kuwa hatua hiyo inalenga kuepusha maafisa wakuu wa serikali kutokana na athari za ongezeko la ushuru chini ya sheria ya fedha ya mwaka 2023.
And will advise for the other public officers.
SRC iliapa kuendelea na uhakiki wake wa mishahara licha ya rais kupinga mapendekezo hayo, huku mwenyekiti wa tume hiyo Lynn Mengich akibainisha kuwa rais ana haki ya kikatiba ya kutafuta habari kuhusu kuoanishwa kwa mswada wa mishahara katika utumishi wa umma wala si kutoa uamuzi.
State officers, myself, my deputy, ministers, PSS na wale wadosi wengine wa bunge na wale wengine, sisi mambo yetu tungojee tafadhali.
Public sector is not aiming at taking pay to the highest level, what we have proposed. When we have said this is a proposal, and the Constitution clearly said we must undertake public participation, it actually means we must take seriously public participation.
Katika pendekezo la SRC kwa maafisa wakuu wa serikali kuanzia mwaka 2024, Rais Ruto anatazamiwa kupata mshahara wa shilingi milioni 1.65 kutoka kwa mshahara wake wa sasa wa shilingi milioni 1.44. Kwa upande wake, Jaji Mkuu Martha Koome atapokea mshahara wa shilingi milioni 1.4, Naibu Rais Rigathi Gachagua shilingi milioni 1.4, Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu shilingi milioni 1.3, huku majaji wa mahakama ya juu wakitarajiwa kupata mishahara ya shilingi milioni 1.29. Miongoni mwa maafisa wengine wakuu serikalini, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula na Spika wa Seneti Amason Kingi watapata mishahara ya shilingi milioni 1.26 kila mmoja wao, na majaji wa mahakama ya rufaa wakipata shilingi milioni 1.22. Mawaziri na magavana pia watapata mishahara sawa ya shilingi milioni 1.06 kulingana na mapendekezo ya SRC. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.